Mwanamke ukiwa na msimamo, mwanaume hawezi kukuchezea chezea. Lakini ukiangalia pesa za mwanaume au pesa za star, utachezea chezea tu kila siku. Lakini pindi utakapokaa na kufikiria mbele, huyu mtu kawachezea wangapi na kawaacha wangapi, lazima uwe na msimamo na lazima utafunga ndoa. Aziz Ki bado ni rijali, Hamisa bado ni rijali. Kwa hiyo hayo matamshi sijui ya kuoana kuoana, hizo shangaa watu wengi wanaongea sana kwamba Azizi kashuka kwenye mziki kwa sababu ya Hamisa. Hapana, mapenzi yapo katika stage yake na mpira upo katika stage yake. Kwa hiyo huwezi ukamuongelea eti Azizi kashuka kwa sababu ya Hamisa. Hiyo mimi nafani nakataa. Hamisa anaangalia mchonyo bwana, anaangalia pesa, anaangalia pesa.
Hamisa anaangalia sio mapenzi.
Hapana, anaangalia pesa kwa sababu kwanza nikija kuangalia Hamisa, watu wote aliopita nao au mastaa aliopita nao au alozaa nao wana pesa.
Kwa nini? Naona mambo si mabaya.
Kwa nini?
Ah, mpendeza ni watu.
Asante. Sanaa inafanya kazi yake.
Sana fanya kazi.
Ya, ni kweli kuna muda nipo kimya kutokana na mambo ya hapa na pale katika utafutaji wa riziki, na kikubwa ni kwenda huko vijijini, kwenda kufanya show vijijini. Kwa hiyo ukienda vijijini huko inakuwa ni shida, inakuwa ni mtihani. Sasa ndio maana nikawa niko bize kidogo. Yeah.
Sasa hivi game limekaje la Singeli?
Yeah, game la Singeli liko vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, nazidi kupambana nalo. Plani zangu ni kufika mbali, sio kurudi nyuma. 2024 ni 2025 inabidi Dalila Oman tena, yani sio Dalila tena. Yeah, Singeli imeshikiliwa na wanaume kutokana wanawake sisi hakuna watu wa kutushika mkono, na ndio maana Singeli imetawaliwa sana na wanaume, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Dalila Oman 2025 najua nitakuwa mimi ndio mwanamke wa Singeli dunia nzima.
Sawa sawa.
Yeah.
Mambo kidogo yamekuwa mengi sana mjini hapa.
Mambo yamekuwa ni mengi kutokana na harakati za mjini. Ukilala na mambo yanalala, lakini ukihangaika huku na huku mambo yananyooka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Alikiba alioa na akaacha, na Diamond bado hajaoa. Wale walikuwa ni mahawala. Yaani tofautisha hawala afu ndoa. Ndoa ni yule mtu ambaye kafunga ndoa kapiga goti na ubani ukachomwa pale, hiyo ndio ndoa. Lakini huwezi ukamuita hata nani sijui hawala mke wako, hiyo haiswi na haiswi kwa Mwenyezi Mungu. Huyo atabaki kuwa hawara kama hawara. Hizo ni ndoa za mtandaoni. Yeah.
Lakini hao mawala ambao unazungumza kina Tanasha, unazungumza Zari, unazungumza hiyo Priscilla ambaye naye ameolewa juzi, pamoja na bibi Amina kutokea Kenya. Watu wanazungumza mengi sana, wanasema Tanzania vipi? Wife material hakuna? Mbona kama dada zetu wakina wengi sana tuwezi kuwataja kwa majina, ni kama vile hakuna ndoa, wanaume wanapita hasa wa mastaa.
Yaani kwanza mwanamke ukiwa na msimamo, mwanaume hawezi kukuchezea chezea. Lakini ukiangalia pesa za mwanaume au pesa za star, utachezea chezea tu kila siku. Lakini pindi utakapokaa na kufikiria mbele, huyu mtu kawachezea wangapi na kawaacha wangapi, lazima uwe na msimamo na lazima utafunga ndoa. Yeah.
Mwanamke?
Uwe na msimamo. Lakini usipokuwa na msimamo, angalia wenzako wanavyochezewa, alafu na wewe unakuja juu juu na wewe utachezewa alafu utabwagwa. Basi ndio star mastar walivyo. Ya, ni mstaa mmoja mmoja sana ambaye utakayemkuta kashaoa, ni mmoja mmoja sana.
Sasa issue ya Stefano Ki Azizi Mwamba Gadugu kutokea Burkina Faso, wanaita Misaki. Unajua Misaki? Misa na Ki hatari.
Aziz Ki.
Sasa ile kapo watu wengi waliona kama vile wanaigiza hivi movie. Tarehe 15 kuna jambo linatokea kuhusiana na kuelekea ndoa yao. Bwana, unaweza kaizungumziaje hiyo dalili?
Kwanza kabisa mimi nimefurahi sana na nitazidi kufurahi sana kwa sababu Aziz Ki bado ni rijali, Hamisa bado ni rijali. Kwa hiyo hayo matamshi
Watu wa ndoa nyingi hazikai. Mnaoana leo, sasa hivi inabaki historia kwamba na mimi niliwahi kuolewa na mimi niliwahi kuoa. Historia vipi? Kwa kufuatilia wadogo zako ambao ushakutana nao wameachika, wengine bado wapo kwenye ndoa, wewe unahisigi nini chanzo kinafanya mpaka ndoa nyingi za vijana hazifiki mbali, hazina mwendo?
Kwa nini niongelee wadogo zangu wakati mimi mwenyewe nishaachika kwenye ndoa? Sasa nitaongelea wenzangu vipi wakati mimi mwenzangu mwenyewe nishaolewa na nikaangalia ndoa iko vipi? Ndoa ya sasa hivi kwanza kinachovunja ndoa ni simu. Lakini usiposhika simu ya mwanaume mahusiano yako yanadumu. Lakini ukiwa kimbelembele cha kushika simu ya mwanaume, wiki haifiki. Kwanza utapigwa tukio hilo unaenda kufia Ulaya huko.
Kwa hiyo kilichokuponza kilikuwa ni simu.
Simu tu ndio ilioniponza mimi mpaka kuachika kwenye ndoa yangu.
Ulienda kwa simu ya mwanamke.
Nimepewa kwetu kuangalia vi message, hatimaye nakutana baby mambo unakuja saa ngapi? Hicho ndio kilichonitoa katika ndoa yangu.
Sasa unakutoja wakati umembamba mtu na ushampa.
Sasa nimemba na makofi unapigwa, alokuambia uchukue simu yangu ni nani? Kwa hiyo tuwe makini sana sisi wanawake, ndio wivu unapoanzia.
Hapo ndio wivu unapoanzia. Mwanaume hawezi kukubali kujishusha.
Hawezi kukubali. Kwani kwanza kwa nini ushike simu yake bwana? Kwa nini ushike simu yake? Kwa nini ushike simu yake? Kwa nini? Yaani sisi wanawake inabidi tuwe makini sana katika ndoa zetu. Kwa wale ambao wapo katika ndoa, wawe makini sana kwenye ndoa zao. Ndoa za sasa hivi ukifanya mchezo unaachika, anaingizwa goma lingine ndani. Wanawake sisi ni wengi, wanaume ni wachache. Yeah.
Replacement inawezekana.
Yeah, inawezekana.
Mtu anachukua mwanamke mwingine anakupiga.
Anakupiga chini anaenda kuoa sehemu nyingine. Ndivyo inavyokuwa, kwa sababu wanawake ni wengi, ni wazuri, wembamba, warefu, wafupi, yani wapo ni wengi sana. Sasa usipokuwa makini katika ndoa yako inakuwa ni mtihani.
Kijana wa kiume anaingia kwenye ndoa, unamshauri nini?
Nani?
Kijana wa kiume.
Sasa vijana wa kiume nao hao kuna waoaji bwana, hapa kuna wachezeaji. Nani anaingia kwenye ndoa? Hamna hata muuaji. Yaani kijana anakudanganya danganya na vipipipipi, hatimaye kesho anakubwaga, afu unabaki na maisha yako magumu. Na usiombe ukapachiko mimba. Ukishapachiko mimba ishakula kwako. Hey. Unaenda kulea mwenyewe mimba, alafu ndio utaona cha mtamakuna jua linavyowaka ile, unaomba ardhi ipasuke. Msimamo. Lakini usipokuwa na msimamo, angalia wenzako wanavyochezewa, alafu na wewe unakuja juu juu, na wewe utachezewa alafu utabwagwa. Basi ndio star mastar walivyo. Ya, ni mstar mmoja mmoja sana ambaye utakaye mkuta kashaoa, ni mmoja mmoja sana.
Sasa issue ya Stefano Ki Azizi mwamba wa Gadugu kutokea Burkina Faso, wanaita Misaki. Unajua Misaki? Misa na Ki hatari.
Azizi Ki.
Sasa ile kapo watu wengi waliona kama vile wanaigiza hivi movie. Tarehe 15 kuna jambo linatokea kuhusiana na kuelekea ndoa yao. Bwana, unaweza kaizungumziaje hiyo dalili?
Kwanza kabisa mimi nimefurahi sana na nitazidi kufurahi sana kwa sababu Azizi Ki bado ni rijali, Hamisa bado ni rijali. Kwa hiyo hayo matamshi sijui ya kuoana kuoana, hizo ni kiki za mtandaoni. Tumeona kiki ngapi bwana, watu hadi wanavalishana mipete. Wamependana. Sasa walivyopendana siku ya kuachana waposti sasa tuone. Yaani waposti tu tuone bwana, Hamisa nimeachana na Azizi, Azizi nimeachana na Hamisa. Hapo tutaamini. Lakini hizo haya ni mambo ya mtandaoni, ni kutafuta kiki. Sasa mtu unatafuta kiki ya nini? Umeona? Na nashangaa watu wengi wanaongea sana kwamba Azizi kashuka kwenye mziki kwa sababu ya Hamisa. Hapana. Mapenzi yapo katika stage yake na mpira upo katika stage yake. Kwa hiyo huwezi ukamuongelea eti Azizi kashuka kwa sababu ya Hamisa. Hiyo mimi nafanya nini? Nakataa. Hamisa anaangalia mchonyo bwana. Anaangalia pesa.
Hamisa anaangalia?
Anaangalia pesa.
Sio mapenzi.
Hapana.
Kwa nini?
Anaangalia pesa kwa sababu kwanza nikija kuangalia Hamisa, watu wote aliopita nao au mastaa aliopita nao au alozaa nao wana pesa. Na ukija wewe sijui hata niongee kitu gani. Ukija hala, hoe hoe sijui hala hoe, yani hakuna haya haya sijui haya haya,
Ohe hahe.
hakuna chochote. Anaangalia nini maslahi yake. Na ndio maana maisha yake anayepeleka anavyotaka, na ndio maana maisha yake anayepelekesha anavyotaka yeye, kutokana na yeye mwenyewe. Kwanza anajiweza mwenyewe.
Ndio.
Yeah.
Sasa Dalila, nakumbuka kuniambia kwamba ile ndoa ya Zailisa na Haji Manara wataachana. Ni kiki ya mtandaoni. Lakini juzi wameadhimisha mwaka mmoja sasa wa ndoa yao. Uliwahi kuniambia bwana wale kiki. Lakini mpaka nazungumza mimi na wewe hivi sasa watu wanaishi pika nipakue na washatimiza mwaka mmoja kwenye ndoa yao.
Yeah. Kwanza
Sasa haijakufundisha kwamba sometimes watu wanaweza kawa wako serious kwenye maisha?